Familia yako itarithi mradi wako. Ajira yako itachukuliwa na atakayepangiwa. Ipende familia yako. Anzisha mradi. Mtaji ni maamuzi yako. Mkoi TV.
Mkoi TV.
Niweze kuishukuru ndugu mwandishi pia AFM kunipa nafasi hii ya kuweza kuelezea story hii. Ndugu mwandishi, kabla ya kuja mkoa wa Dar es Salaam, mimi niweze kuelezea maisha yangu ya nyuma. Ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, kata pale Majengo. Na mamangu ni Mkenya yeye, ila hivyo kutokana na changamoto za maisha ambazo nilizopitia mwanzo, ndugu mwandishi, ziliweza kunipa sana changamoto kupitia magumu sana, kwa sababu mamangu bahati mbaya aliweza kukataliwa hii mimba ambayo ni mimi, baba aliweza kuikataa. Hivyo baada ya kuzaliwa mimi, kuna mtu ambaye alinichukua, ambaye alienda kunilea mkoa wa Morogoro, alinilea pale akanisomesha. Ila bahati mbaya ilipofika mwaka 99, naye pia leo nisomesha, Mungu akamchukua. Ila Mungu pia hakunitupa mkono, akatokea mtu mwingine akaniendeleza na masomo yangu. Ilipokuwa nimefika, ndugu mwandishi, form 5, na yule naye akafariki, ambaye alikuwa ananisimamia masomo yangu. Basi baada alipofariki, mimi nikashindwa kwenda sehemu yoyote, nikabaki sasa ni mtu wa mtaani na kuendeleza maisha yangu ya mtaa. Imefika mwaka 2002 ndipo nikabahatika nikapata msichana ambaye yeye ni Mganda. Bahati nzuri akapata mimba. Alipopata mimba ndo akajifungua watoto mapacha. Alipojifungua watoto mapacha wawili ndio ikapelekea yeye akafariki, watoto akaacha na siku 2. Kwa hiyo ilibidi mtoto mmoja achukuliwe na mamangu akalelewa, na mtoto mwingine akachukuliwa na mamake yule binti, wakaenda wakamlea. Baada ya hapo mimi nikaendelea na maisha sasa, huku nina mawazo na kuendelea na maisha ya kawaida ya mtaani na kupitia changamoto. Kwa hiyo sikuwa na kazi maalum ambayo ya kuweza kufanya. Kazi yoyote ambayo ilikuwa inapita mbele yangu nilikuwa nafanya, labda ujenzi, masuala ya udereva, masuala ya yani haya madogo madogo, ili kutafuta riziki. Ndugu mwandishi, nakumbuka siku moja nilikuwa nimepata gari ambayo iliweza kunisababisha niweze kutoka kwenda nchi ya Zambia. Nimeenda Zambia, wakati wa kurudi nikakutana na mwanamke. Mwanamke huyo nimekutana naye Mikumi. Baada ya kukutana naye Mikumi akaniambia kwamba niweze kumchukua nirudi naye Morogoro. Kwa baada ya kumchukua niende naye Morogoro, mimi nikambeba kwenye gari, nikaenda naye mpaka Morogoro, maeneo ya Itigi, nikamwacha. Nilipokuwa nimemwacha, mimi nikalala Morogoro. Basi ndugu mwandishi, ikafikia hapo mimi nikaondoka zangu. Kumbe yule binti alikuwa bado ananifuatilia. Asubuhi kumekucha, nawasha gari na kuja Dar es Salaam. Anambia, samani kaka, nimekuona, naomba tena unigee lifti, maana dadangu kaniambia niende wapi Dar es Salaam. Sasa alipokuwa ananiambia niende Dar es Salaam, nikampakia. Nimefika Mbezi nikamshusha. Nilipokuwa nimemshusha bana pale Mbezi, ndugu mwandishi, akaniambia kwamba mimi sasa hapa nimefika kwa dadangu sio mbali. Basi mimi nikaondoka, nikarudi zangu kwa marafiki zangu, nikaendelea na shughuli zangu. Imekata kama wiki, akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia nipo zangu Morogoro. Akamwambia upo Morogoro? Nimekumisi kukuona. Nikamwambia basi Mungu atajalia tutaonana. Siku hiyo ikafikia hatua nikawa katika masuala yangu ya uimbaji, nikawa imetokea show da live, ilibidi nije pale nikashuhudia wenzangu wanafanya mambo yao, na mimi natamani pale, nikaondoka. Asubuhi yake ilibidi nishuke Mbezi. Umeona, nikashuka zangu Mbezi Beach pale. Sasa wakati nakaribia, kuna barabara ambayo sasa hivi ndo Diamond anakaa kule nyumba anaokaa ile Diamond. Kwa hiyo kwa hapa pembeni sasa hivi kuna baa ambayo imeungua juzi juzi tu hapa. Sasa pale nikamkuta, nikamuuliza hapa unafanya nini? Akaniambia kwa dadangu pale.
Nikamwambia sasa kama kwa dada yako hapa, wakati unaniambia ni Mbezi huku nani kule Mbezi ya nani ya Kimara, huku umefuata nini? Akanambia kule ni kudanganya tu. Nikamwambia sawa, tunaweza tukafika. Akanambia saizi sio wakati wake sahihi wa kuweza kufika. Ndugu mwandishi, swala lile likanipelekea kuwa na hofu sana moyoni mwangu. Mbona sasa huyu mtu kama ananidanganya? Umeona? Baada ya kuniambia vile, mimi ndugu mwandishi ikanipa hofu kidogo. Lakini sikujali kwa sababu ni mwanaume na hisia, na kweli alikuwa ni binti mzuri, maana kumwacha inakuwa ni ngumu kwa mwanaume ukiwa na hisia tena. Kweli ikanipelekea ndugu mwandishi kumpenda. Baada ya kumpenda tukaelezeana mawili matatu, nikampakia kwenye gari nikarudi naye Morogoro. Kurudi Morogoro tukaanza naye maisha. Sasa wakati tunaanza maisha, ndugu mwandishi, hapo ndo palikuwa na shida na changamoto. Nakumbuka siku ya kwanza nilisafiri, nilikuwa nimeondoka, nimeenda zangu Kongo, nimeenda Kongo na magari na rafiki yangu tumepeleka mzigo. Lakini kuna binti mwingine, kama vile si wanaume kukutana na mwanamke lazima kidogo. Kuna binti nikampenda. Lakini wakati nimempenda, sikumpenda kama yule, ile nimetamani kutimiza haja yangu. Nimerudi sasa nyumbani. Akaniambia bwana, leo umefanya 1, 2, 3, umekutana na mwanamke kavaa nguo fulani, ana heleni na umemtongoza akakukubalia, nimetembea naye, umefanya mapenzi. Ndugu mwandishi, nilichoka sana. Na kiukweli hakudanganya ndugu mwandishi kwamba alichokizungumzia ndo kile kile, kwa sababu binti kweli alivaa nguo ambayo aliyozungumzia, alivaa heleni kama alivyozungumzia, na hata tendo la ndoa tulilolifanya ndo vile vile nilivyofanya. Kwa hiyo ndugu mwandishi, iliweza kunipa hofu sana kubwa, alijuaje? Na huku nikimtazama tayari ana mimba ya miezi 3, ndugu mwandishi. Baada ya hapo mimi nikaendelea naye na majukumu, ila huku nikiwa na hofu sana moyoni mwangu kwamba huyu ni mtu wa design gani. Lakini alichonidanganya ndugu mwandishi ni kwamba yeye aliniambia kuna mtu alinimweka kwa ajili ya kunipeleleza kati ya wale ambao niliondoka nao. Kwa hiyo ndugu mwandishi, haikunipa hofu sana kusema kwamba labda huyu ni mtu wa design ipi. Kumbe huyu alikuwa ni mtu wa tofauti na vile ninavyomzania mimi ndugu mwandishi. Na imefika, ilikuwa siku ya Jumanne nakumbuka. Siku ya Jumanne hiyo niliondoka nikaenda mladani nikamnunulia nguo, lakini kila nguo ninomchukulia alikuwa haitaki. Yeye alikuwa na nguo yake special alikuwa anataka. Sasa tumefika sehemu hiyo ya Sabasaba, akaiona ile nguo. Lakini sasa ilibidi atesti, yeye akasema tu hii inanitosha. Mimi nikitazama nguo ile naona kama haimtoshi, ila akasema hii inanitosha. Basi akachukua nguo, tukafika nyumbani. Kufika pale nyumbani, nikamwambia basi testi nikuone. Akasema nitatesti kwa muda wangu. Ndugu mwandishi, ikanizidi kunipa hofu sana. Baada ya kuniambia mimi nitatesti kwa muda wangu, kwa hiyo ikanipelekea kwa nini sasa kati ni mtu nampenda, mimi ananijua mwili wangu, kwa nini yeye nisimjue kiundani? Na siku zote ndugu mwandishi, labda nikurudishe nyuma kidogo. Hapo mwanzo ilikuwa yeye hata ukifanya naye mapenzi kifuani hakuonyeshi. Yaani hajawahi, tangu nimekutana naye mpaka napata mimba, nilikuwa naishia tu hapa kwenda chini. Basi ndugu mwandishi. Lakini kwa upande wa pili nilikuwa sishuhudii chochote, hata ziwa lake nilikuwa silishuhudii, zaidi ya kulitazama likiwa ndani ya nguo. Na hapa ilikuwa ni ngumu sana kumtazama ndugu mwandishi kwa jinsi anavyovaa nguo zake kwa hapa. Ila huku chini anaweza kukuachia mwili mzima. Na huku chini ana maumbile kama mwanamke wa kawaida, yani ya binadamu, ya uhalisia wake, umeona. Lakini tukatembea siku hiyo, tumetembea zetu mtaani na maisha haya mdogo mdogo. Sasa kuna sehemu tukapita, sehemu hiyo bwana inaitwa Masika, mkoa wa Morogoro. Hapo tumepita, kuna mdada alimuona. Sijajua yule mdada alikuwa ni nani yake. Lakini alipomuona akaniambia hebu subiri, akamkimbilia. Alipomkimbilia waliondoka, kuna sehemu walienda, afa akaniambia mimi nitakukuta hapa hapa. Waliondoka wote na hao dada wanalingana kuanzia urefu, unene kidogo, hata rangi. Wakaondoka. Walipoondoka huko wakarudi, akanikuta mimi kwa sababu nilikuwa natumia pombe ndugu mwandishi, nikawa nimekunywa bia zangu mbili, nikachukulia mpenzi wangu labda kaenda na rafiki yake kafanyaje, anarudi. Na baada ya kurudi kutokana naye akaniambia mimi sinywi pombe na ule ujauzito, nikamwambia sawa. Ndugu mwandishi, ujauzito ukasogea mpaka ikafikia miezi 9 akajifungua. Wakati alipojifungua sasa, kuna siku akili yangu ikawa inajifungua ile kidogo, sasa inajifungua, kwa nini niishi na mtu ambaye sijawahi kumshuhudia huku kifuani kwake? Ndugu mwandishi, siku hiyo akapeleka maji bafuni, anaenda kuoga, mi mlango aliuacha wazi. Wakati anataka kuchungulia kama alishtuka, akaja akafunga mlango. Nikapotezea ile siku. Basi nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili kumsubiria labda asahau, kuna siku nyingine mlango labda anaweza akauacha wazi, ili mradi kushuhudia yeye yupoje, mbona hataki mimi nione kifuani kwake. Yaani kama nampeleleza, si unajua tena mapenzi ndugu mwandishi, lazima upeleleze mdogo mdogo.
Kwa hiyo siku iliyofuata mlango ule aliuacha wazi, ila wakati nafungua ilibidi nishuhudie alivyo. Ndugu mwandishi, ilinipelekea kuumia sana na kuto kujielewa zaidi. Kweli ndugu mwandishi, nikavizia kupare bafuni, nikafungua mlango. Nilipofungua mlango taratibu nikamtazama. Nilipomtazama ghafla, nilichokishuhudia ni kitu ambacho kwa mwanadamu mwingine hauwezi kukivumilia, ambacho ni kwamba nilimkuta binti yule alikuwa ana damu mwili mzima, anabubujika damu na ana mabaka mabaka kama ya chatu. Akanitazama, ila macho yake, mwili wake wote uligeuka kuwa kiumbe cha tofauti ambacho sijawahi kukishuhudia katika ulimwengu huu, ambacho tunashuhudia tu kwenye ma TV, tukiona mda tunaambiwa ni majini, ni manini, tunashuhudia kwenye TV, lakini macho yangu ndio yakaamini zaidi baada ya kuweza kuona. Ndugu mwandishi, mwili wake ulikuwa una vitone tone, yani kama vishimo vishimo, na ile damu ilikuwa inachuruzika, yani kama ni ng'ombe aliyochinjwa, kwa hiyo inatoka kuanzia juu inashuka chini, lakini pale sakafuni haiji huku mlangoni, yani ile inapotelea pale pale chini inatoka. Umeona, hata maji aliyokuwa anayaoga yalikuwa na rangi nyekundu tofauti na maji ambayo aliyoyachukua ndani ya bafuni kwenda kuoga. Kwa hiyo baada ya pale kufungua mlango, ndugu mwandishi, yeye akaniona. Aliponiona na mimi kumuona, macho akagongana, ilibidi mimi nigeuke na kuweza kumkimbia. Na wakati natoka chini, nilipotoka getini nikadondoka chini. Nilipodondoka chini wakaja watu wakanipeleka hospitali. Baada ya kunipeleka hospitali na kuja kuzinduka ilikuwa saa 4, hospitali ya mkoa wa Morogoro. Ina maana kwa pale nilipoteza fahamu, sikuweza kujua chochote kilichoendelea. Baada ya kufika hospitali saa 4 ndo nikazinduka. Baada ya kuzinduka namkuta yeye analia sana. Na kuna watu ambao walikuwepo kama marafiki na ndugu ndugu ambao walikuwepo ambao tulikuwepo nao karibu, wakaniuliza, wewe umekumbwa na nini? Mbona umetoka ndani unakimbia na hali ya kuwa mke wako alikuwepo ndani na ametoka mpaka sasa hivi analia, shida ni nini? Kiukweli ndugu mwandishi, nilishindwa kuhadisia yoyote yule kwa sababu tayari nilishikwa na kigugumizi ambacho siwezi nikamzungumzia mwanadamu yoyote kwa kile kitu ambacho kiweza kunitokea kwa muda ule. Ndipo nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili nikampigia simu mama. Wakati nataka kumhadisia, kila ninachotaka kumhadisia hapa kuoni kama kuna kitu kinanishika ili nisiweze kuzungumzia. Hapo nilikuwa tayari nisharudi nyumbani, nipo nyumbani, lakini siku nikajiiba kwamba nimpigie mama nimweleze uhalisia wa huyu mwanamke yupo vipi. Ila wakati napiga simu mara kwanza, simu ya mama ilikata. Napiga simu mara pili ikakata, mara tatu mama akapokea. Wakati yeye anaongea, mimi namwambia mama, kuna jambo ambalo nataka nikuelezee. Ananiuliza jambo gani? Mama hanisikii, na hapa mimi kwangu pakawa ni pazito kuzungumzia. Baadaye yule mwanamke kumbe alisimama kwa pembeni, ananiambia sasa, utakachotaka ukifanya kitakosti maisha yako, na kama ukiendelea mimi nitajua nini cha kukufanya. Kiukweli ndugu mwandishi, kanipa hofu sana, tena kanipa hofu kubwa sana. Umeona, kwa sababu mtu ambaye niliamini nampenda naye ananipenda, ila sikujua kama hakuwa mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo ikapelekea kupata mawazo mengi, changamoto zangu sasa za maisha zikawa ni nyingi, ni nyingi nyingi sana. Nikaamua kutoroka. Nikamtoroka, nikamwacha pale Morogoro, nikaja zangu Dar es Salaam. Dar es Salaam nakuja, mbali ya kuwa na marafiki ambao nilikuwa nao ni wengi sana, lakini sikuwa na mahala pa kukaa. Yaani nilikuwa ni mtu ambaye nimefika ila sijui sasa nifike wapi. Nipo kwenye gari nikakutana na binti mmoja ambaye anaitwa Lina. Baada ya kukutana na huyo Lina, akaniambia unaenda wapi kaka? Nikamwambia ndugu yangu mimi naenda zangu Dar es Salaam. Akanambia sawa, ila na mimi naenda Buguruni. Nikamwambia kama naenda Buguruni, mimi naenda Gongo la Mboto. Lakini hapo mimi nilikuwa namficha kwa sababu binti alikuwa naye ni mzuri. Kwa hiyo nikimwambia naenda sehemu usiyojua, mimi da sina ndugu, utakujaje mjini hauna ndugu? Ilibidi ananiambia basi mimi nina vitu vyangu hapa, ila naenda kule, ningeomba unisaidie, ila mimi sina nauli mfukoni. Mfukoni nilikuwa na shilingi 25,000. Ilibidi nimsaidie vile vitu mpaka kwake. Na nikiwa na begi ndugu mwandishi. Umeona? Nadhani begi hilo linajithibitisha kwa sababu nimekuja nalo mpaka mahali hapa katika nani zako. Basi tukabeba vitu tukaenda kule. Tulipofika tumekaa sana mpaka saa 6. Akaniambia hebu naomba unihadisie kidogo kama una kitu hivi kinakusumbua, shida ni nini? Nikamwambia hamna lolote dadangu, kwa sababu katika maisha kuna story mbalimbali tu, lakini mimi nimejiona niko sawa. Akaniambia hauko sawa. Kiukweli ndugu mwandishi, ilinibidi kwanza nivute gepo, akanipa maji nikaenda nikaoga. Yeye ana chumba kimoja tu naye kapanga. Kwa hiyo ilibidi ananiambia leo pumzika hapa, tutalala wote kitanda hiki kimoja. Ndugu mwandishi, kweli tulilala kama kaka na dada katika chumba kimoja. Asubuhi kumekucha, ilibidi nimhadisie story ya maisha.
Na pale nilipata nafasi, hakuna kigugumizi wala chochote kilichoweza kunikuta baada ya kumhadisia yule binti. Na nilipomhadisia yule binti, kilichofuata asubuhi yake siku ya tatu, binti akasema basi utakaa hapa hata kwa miezi 2 na utakuwa umejipanga kwenda kuangalia maisha mengine, wewe uko mwache huyo mtu. Kweli nikakaa naye yule binti siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikaona binti naye kabadilika. Akanambia sikutaki, naomba uende. Ndugu mwandishi, nikatoka pale nikamwambia basi naomba baki na begi langu, mimi subiri niende hivi nikatafute japo kazi. Ndugu mwandishi, nilitembea mpaka sehemu moja naita Matembele. Nimefika Matembele pale, baada ya kufika nikakota shilingi 1000. Maana mfukoni hapo nilishia hata nauli. Nilipokota 1000 ilibidi nimpigie ndugu yangu Joff Master ambaye ni producer wa muziki. Joff, uko wapi? Akaniambia mimi nipo Bunju. Na yeye alikuwa na hamu sana kuniona. Upo Bunju? Yeye bana nakuja, sawa. Lakini nauli ya kutoka kule mpaka kunifikisha Bunju mfukoni haijitoshelezi. Basi mimi baada ya kutoka kule kwa yule dada kumwambia niwekee begi langu mimi nakuja, ni baada nikakuta ile 1000. Sasa nilipokuta 1000 nikawaza, mbona huku nakoenda siwezi nikafika na hii 1000? Maana naweza nikaishia Makumbusho tu, na nikishia Makumbusho nitapandaje gari la kuweza kwenda kule Bunju? Basi baada ya pale, ndugu mwandishi, nikampigia ndugu yangu Joff Master. Joff Master ni producer ambaye anashughulika na masuala ya muziki hapa Tanzania, ambaye ni producer sana, anapiga ngoma za kina Roma, Katoliki na Stamina pamoja na kina Nandi. Ni nyimbo nyingi sana ambazo anafanya. Na anapatikana pale Wazo, na kwa sasa anaishi Bunju lakini mamake yuko Wazo pale. Umeona ndo anapoishi. Basi Joff akanipigia, baada ya kuongea naye akaniambia wewe njoo Bunju moja kwa moja. Nikapanda Bunju, akaniambia shuka kwa Baharia. Basi baada ya kushuka kwa Baharia nikakutana na Joff Master. Joff Master akanipeleka kwake. Akaniambia wewe ndugu yangu, mimi nina mke sasa hivi. Kama nina mke tofauti na yule wa mwanzo, sina sehemu ya kuweka. Studio kule mimi nimehamisha studio, ipo ndani kwangu sasa hivi. Kwa hiyo kuna sehemu, kuna frame uende ukalale. Kwa hiyo ndugu mwandishi, nikaenda kala zangu kwenye frame. Asubuhi kumekucha, nikapata sehemu ya kwenda barabarani, nikapiga story na washikaji. Mungu akasaidia nikapata kazi ya kuchoma chips. Nikachoma chips pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule mwanamke akanipigia simu. Akanambia, yani unachokifanya kitakukosti. Ndugu mwandishi, ukitazama na alama kwenye mkono ambazo zipo hizi alama, wakati nachoma zile chips nimejikuta mkono wangu ukawa unadumbukia kwenye mafuta pasipo kujua. Kwa hiyo wakati nafanya jitihada za kuweza kupambana na mkono usiingie kwenye mafuta, na kuna mtu naye anaudumbukiza kwenye mafuta. Kwa hiyo ndo baadaye ikapelekea ule mkono ukazama afu ukatolewa, ndo nikaungua kwenye mkono. Baada hapo nikamfuata Joff Master, Joff Master akanambia wewe kuna kitu gani ambacho kinakusumbua? Hebu niambie. Joff Master kiukweli nilishindwa kumweka wazi, na mpaka leo hii hapa nazungumzia Joff Master sijamweka wazi kwa chochote. Japo anajua tu kwamba kuna baadhi ya mitihani nimepitia, lakini sikumweka wazi kuhusu swala la huyu mwanamke. Basi siku hiyo akili yangu ikawa haijakaa, nikaamua kuondoka kwa Joff Master. Sikumwambia Joff Master kama naondoka, sikumwambia mtu aina yote. Nikapanda zangu gari, mfukoni nilikuwa kama na shilingi 16,000. Nikapanda daladala, nimefika Mbezi nikakutana na Darax. Ndugu mwandishi, nilipopanda Darax nikakutana na mama. Basi nikakutana na mama. Baada ya kukutana na yule mama kwenye gari, yule mama alinitazama sana, akanambia, "Samani mwanangu, unaitwa nani?" Nikamwambia mimi naitwa Joseph, lakini jina ambalo nilipo katika vyeti ambalo ni la kuzaliwa kabisa ni Monax. Akanambia, sawa, ila mbona kama una matatizo? Nikamwambia kiukweli naweza nikakuhadisia ila kanigharimu. Akanambia wala usijali, kuwa na usiwe na hofu. Basi nikamhadisia DIC pale mawili matatu. Ndugu mwandishi, wakati nampa ile story, yule mama alikuta anatoa chozi. Akanambia basi naomba twende, kuna sehemu mimi naenda. Nikamwambia sawa, tukaondoka wote mpaka huko alikokuwa anaenda maeneo ya Kibaigwa. Karudi usiku tukapumzika. Asubuhi yake akakata tiketi akanambia naomba nikupeleke nyumbani kwetu ili nende nikakushughulikie. Ndugu mwandishi, nilikuwa ulimi wangu ni mzito, siongei. Kwa mpaka mimi natoka napandishwa ndege naondoka mpaka Nigeria, nafika kule nikatibiwa, na kuna kitu waliniweka wao, walinichanja chale ambazo zilikuwepo hapa kwenye mkono, hizi hapa ndugu mwandishi. Baada ya kunichanja zile chale, wakanipa hizo dawa zao, waliniweka kwenye pipa ambayo lina moto, ila nikajikuta nikatengenezwa madawa mengi. Basi akili ile baadaye ikarudi. Baada ya kurudi nikakaa karibia miezi 2. Ilipofika tarehe 15 ya mwezi wa 6 ndo nikatoka Nigeria kurudi Tanzania. Baada ya kuwa narudi Tanzania ndo nikakaa. Sasa wakati nimekaa, yule mwanamke tena akatokea akaniambia kuna kitu ambacho umekifanya na umenikosea sana, ila mimi nimeondoka na watoto zako, nitakapohitaji tu utakuja kuwaona Mpaka mimi nipende ni siku ipi wewe waone. Ndugu mwandishi, nikapelekea tena kuwa na mawazo mengi sana, kwa sababu yule mwanamke kila anaponitokea mimi nazidi kupata changamoto na nazidi kuumia sana. Basi akapotea yule mwanamke. Alipopotea mimi hata nyumbani kwangu kule sikwenda tena. Nikajaribu kukaa kwa ndugu jamaa na marafiki, hata kwa mamangu nilishindwa kwenda. Ndugu mwandishi, ni mwaka huu unaenda wa 16 sikuweza kuonana na mamangu, na kila siku tunawasiliana kwenye simu tu, ila ni mwaka wa 16 sikuweza kuonana na mamangu wala kumshuhudia kwa jambo lolote, ila nikitafuta riziki nikipata huwa namtumiaga tu mamangu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kuna siku ambayo nimekaa nipo zangu Jamhuri, uwanja wa Morogoro wa mpira. Wakati nimekaa na rafiki yangu mmoja, naona tu kuna mwanamke ananiita. Tena kaniita jina la watoto, baba fulani njoo. Baada ya kuniita baba fulani njoo, nageuka namkuta ni yeye hapo na watoto wawili tena wakubwa. Akaniambia watoto zako umewaona? Hawa hapa. Mimi nimeshindwa kuongea chochote ndugu mwandishi, nabaki tu namtazama hivi. Kweli watoto nimefanana nao. Baada ya pale akapotea tena na watoto yaani hakuna mtu aliyomshuhudia huyu ni nani, kwa sababu kuona kama wale ni watoto ni mimi na yeye ndio tulikuwa tunaonana, ila mwingine hakuna mtu aliyekuwa anamuona kama hapa kuna mtu mwingine. Kwa baada ya pale ndugu mwandishi akapotea, mimi nilipiga kelele sana. Watu walihisi kama ni chizi, ilibidi wanichukue wakanipumzisha kwenye geti kubwa la pale nani uwanjani, nikapumzika. Baadaye nikajaribu kutaka kuhadisia, lakini sauti pia ikawa haitoki. Basi ndo akatokea mamangu mdogo ambaye nilikuwa naishi naye, akanibeba akanambia, sasa kutokana na haya yote yanayotokea inabidi twende katika masuala ya makanisani. Ndipo akanipeleka kwa Nabii Joshua. Nabii Joshua aliniombea sana, aliomba sana kanisa lake ambalo lilikuwepo Mazimbu Road mara ya kwanza mpaka likawa limehama, sasa hivi yupo maeneo ya nani kule Green City. Kwa hiyo akaniombea Nabii Joshua. Lakini ikawa bado hali haikuwa sawa. Akaja Nabii Israeli naye akaniombea, hivyo ikapelekea nikaa nimeenda sana, nikaenda mpaka kwa Mwamposa, nikaenda Mwakasege, nimeenda kote kwa Gwajima, wote waliniombea sana. Lakini baadaye nilikuta ile hali ikawa inapotea, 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 lakini tena ikawa katika ndugu mwandishi, kwenye swala langu la kipato likawa linafutika. Kwa hiyo unaweza ukaidiana na mtu masuala ya kazi na baadaye kazi usiweze kufanya. Kwa hiyo unakuta muda mwingine ndugu mwandishi inakuwa ni mtihani sana kwa hapo. Basi ndugu mwandishi, mimi baada ya hapo, baada ya mambo yangu yote yakawa sasa hayaendi sawa, mama yangu akanipigia simu akaniambia, mwanangu njoo nyumbani ili kama unaweza kuja nyumbani huku tukae tuongee. Nikamwambia sawa mama, nitajitahidi nifike, lakini wakati ukawa nashindwa kufika ndugu mwandishi. Baada ya hapo ndugu mwandishi, siku zikazidi kwenda, nikakaa. Baada ya kukaa na kukaa, mambo yakawa kwangu ni mtihani sana, nikaamua nirudi zangu Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Lakini ndugu mwandishi, nimerudi Dar es Salaam nikajaribu kutafuta kazi, nikawa nimetafuta kazi ndugu mwandishi, nikapata kazi kwa mama mmoja ambaye ni mwanajeshi ambaye yeye anafanya kazi pale Lugalo. Basi akanipa kazi ya garden, nikawa nafanya kazi za garden pale ndani na kuhudumia mazingira yake, na akawa ananilipa tu hela yangu vizuri. Basi nikakutana na mwanamke huyo ambaye anaitwa Helen. Kwa kweli Helen ni mwanamke ambaye nampenda na nampenda sana, na naamini ya kuwa kwamba anajua kama nampenda sana. Basi nikakutana naye, nadhani tukutana QX. Tulipokutana QX tukapendana, baadaye akapata ujauzito na tukaweka process nyingi ambazo ili tuweze kufunga ndoa. Lakini ndugu mwandishi, mbali na kusema tunafunga ndoa, kuna baadhi ya vitu ambavyo navihitaji kuwa navyo, lakini bado katika majukumu ya kazi ambayo mimi naweza kuyakosa. Haya ambavyo pia yananisababisha kuwa na changamoto sana ya kuweza kuwaza ndugu mwandishi. Basi wakati na nimempata Helen ambaye ni mwanamke kwa sasa ambaye nipo naye kimahusiano, ambaye tayari nilishatoa barua kwake na hata majibu pia nayo yameshajibiwa. Basi Helen huyo tulikuwa tumelala kitandani. Baada ya kulala kitandani, mimi asubuhi nikaondoka zangu kwenye kazi na rudi jioni namkuta Helen kakasirika. Nikamuuliza, mpenzi wangu, kwani ni nini mpaka wewe umeamua kukasirika? Helen alinijibu kuwa kwamba niambie hiki cheti ni cha nani, maana kuna cheti cha mtoto ambacho kakikuta, na hiko cheti cha mtoto kwenye begi langu hakikuwepo ndugu mwandishi. Lakini jina la kwenye cheti, vyeti vilikuwa viwili. Yale majina ndio yale watoto ambao waliofanyaje, walioondoka. Kwa yule mwanamke alishuhudia vile vyeti vya kuzaliwa vipo kwenye begi. Na yeye baada ya kuvikuta akavichukua akaviweka kitandani. Baada ya kuviweka kitandani Akaniambia basi mimi naye naona bora tuachane, kama una watoto hivi wengi, maana sielewi na ushanihadisia hiyo story ya huyo jini. Lakini mbona mpaka sasa hivi kuna kuta vyeti vingine au na watoto wengine, naomba niambie ukweli. Kweli ndugu mwandishi, iliweza kupelekea sana yule mwanamke kuumia na mimi pia nikaumia, kwa sababu vile vyeti vilikuwa vipo kwenye begi. Lakini cha kushangaza vyeti vile yeye kavikuta kwenye begi. Na siku hiyo nimesahau hadi wallet. Wallet ile pale kuna baadhi ya vitambulisho vyangu ambavyo aliondoka navyo mwanamke, ilibidi avikute yule pale. Akaniambia vitambulisho mimi sijawahi kuviona. Mbona leo nakutana na hivi vitu? Nimeshindwa kumjibu chochote, lakini kama mwanaume nilijitahidi pale kweli ndugu mwandishi kuweza kumbembeleza na akanielewa, na mpaka tukafikia mahali hapa, mpaka sasa hivi tupo katika mahusiano yetu na bado tunaendelea vizuri ndugu mwandishi. Niseme niweze kuwashukuru sana ndugu wa wasikilizaji, na pia niweze kuwashukuru hawa ambao wanaosimamia hii radio pia, ambao wameweza kunipa nafasi mpaka nyinyi mnanisikia mahali hapa. Kiukweli nahitaji support yenu kwa sababu mimi pia ni mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava, naimba na nilianza muda mrefu sana kuimba, na hata wimbo ambao nitauimba hapa kidogo ambao uliweza kusababisha, yeye ndo alinifanya niweze kuandika huo wimbo, na yeye ndo nilienda naye studio, na yeye ndo ambaye naingiza vocal, na huyo producer yeye ndo alikuwepo. Kwa yeye ndo alinifanya niendeleze swala langu la muziki. Lakini niweze kusema ndugu wasikilizaji, ndugu watazamaji, nahitaji support yenu, nahitaji mtu ambaye wa kuweza kunisupport katika swala langu la muziki. Nahitaji msaada mkubwa sana, kwa sababu nilipofikia sina msaada na sina kazi yoyote, lakini nategemea kipaji changu niweze kukitumia ili niweze kupata chochote kitu ambacho kiweze kulea familia yangu na mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo nahitaji support kutoka kwenu. Na kabla ya kuweza kutoa, yani kuwapa niseme kama angalizo katika jamii yote kwa ujumla, na pia niweze labda kutoa angalizo kwa vijana wenzangu ambao sisi vijana niseme ni watu ambao tumeambiwa kuwa na hisia, na hasa sisi wanaume. Sisi wanaume niseme ni switch on and off, kwa sababu mara nyingi sana hisia zetu ni za kuwaka na kuzima. Kwa huwa mara nyingi tunapenda sana kila msichana tutakayemuona mzuri basi anatufaa, na hata mabinti pia anaweza kumuona mwanaume ukamwona ni mzuri ukahisi anakufaa. Sasa hivi niseme dunia kama imeharibika sana, kwamba viumbe vingi vinatumia sura za watu wengine ili kujiingiza kwa watu kuweza kuwaumiza, na majini yapo. Kwa hiyo niweze kuwapa angalizo vijana wenzangu, si kila mwanamke tukimuona ni mzuri basi anafaa kuwa mke. Tuwe na angalizo. Yaliyonipata mimi ni bora kuyasikiliza kuliko wewe ukaja akakupata kuyashuhudia. Ndio maana AFM Radio pamoja na Mkoi TV wameweza kuruhusu kuwa kwamba ambao tunakumbwa na matatizo kama haya tuweze kufika na kuweza kutoa stori hizi, ili ambao mnaosikiliza na nyinyi muweze kujifunza kupitia haya yote ambayo tuliweza kuyapitia sisi. Na ni elimu kubwa sana ama ni mafunzo makubwa ambayo mnatakiwa myapate kutokana na changamoto ambazo nilizozipata mimi. Kama nisingeweza kumchungulia yule mwanamke wakati bafuni anaoga, kwa maana mpaka kesho nisingeweza kujua kama yule mwanamke ni jini. Lakini ndugu zangu, niweze kuwatakia angalizo zuri, na pia muweze, kama kweli binti unampenda, jaribu kumchunguza sana, na kama mwanaume unampenda, jaribu kumchunguza sana ili uweze kufanya maisha yako ya malengo ya baadaye. Hilo ni angalizo ambalo nalitoa.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.